Kinazingatiwa, unatakiwa ukizingatie wewe kama mwanamke ni toa mbili, toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na toa ya mume wako. Ukifahamu kwamba nahitajika kumtii mume wangu, basi hapo hapo utafahamu kwamba unahitajika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitatoa kisa kimoja kabla ya kujibu swali la baba. Bwana mmoja alikuwa na mke wake, lakini ni katika wale mabwana ambao anaitaka kwa lazima toa ya mkewe. Hataki nasaha yeye, akiudhiwa, kwa nini umefanya hivi? Kofi, teke, kichwa. Basi ikenda mpaka ikawa yule mwanamke amejenga hofu katika moyo wake. Mume wake akija yeye hana raha. Siku hiyo akapata kijihoma kidogo cha UTI. Kenda hospitali akaambiwa, bwana, kwa sasa umechelewa, twafunga, lakini kesho mapema uje na kipimo cha haja ndogo kwa ajili tuweze kupata vipimo. Basi asubuhi mapema akawa ameshahifadhi kile kikopo cha haja yake ndogo, ameweka chini ya kitanda. Basi mkewe katika kufagia fagia akapitisha ufagio chini ya mvungu, kakimwaga. La haula wala quwwata illa billah. Mtu mwenyewe ile mwaga haja yake ni huyu, akijua mimi nimeimwaga hapa sitakula makofi mimi. Basi akafuta vizuri, akachukua kile kikopo akaenda kuweka haja yake yeye, akakirudisha pale pale. Bwana anaamka, nachukua kikopo chake mpaka hospitali. Baada ya vipimo vipimo vya hapa na pale, daktari aje amwambie, bwana, samahani, lakini wewe ni mwenye jinsia ngapi? Daktari, mbona ndio swali gumu namna ile umekuja kupima bwana, naumwa? Sema hapana, kwa sababu tumegundua una mimba miezi mitatu. Ni nini? Ni ile hofu iliyosababisha kuonekana yeye ni mjamzito, hofu ya mke wake kwa kule kupiga piga, kwa kulazimisha ile toa. Lakini lau mwanamke anaitambua sehemu yake, nafasi yake ya toa ya mume wake, singetokea hayo yote. Jibu sasa, mwanamke atakapoondoka kwa mume wake kwa magomvi, sheria itatizama hukuk, haki ya magomvi yale. Kwanza, mwanamke haruhusiwi kisheria kutoka ndani ya nyumba yake pasi na idhni ya mume wake, ima kwa magomvi au si kwa magomvi. Na hata kama mmetoka kugombana, wataka uondoke pia mwambie basi mimi naondoka nenda kwetu, hata kama hata kukubalia, lakini umemwambia. Sheria itakuzingatia kidogo kwa sababu ya hali ya ghadhab. Lakini kama umeondoka hujasema, sheria haikuzingatii, utaitwa ni nashiza. Umetoka ndani ya toa ya mume wako ukaenda kwenu. Bahati mbaya au nzuri, malezi ya baadhi ya wazazi sasa hivi, mtoto akienda kwao wa kike hawahitaji kuuliza, wao watahukumu yale yalopita. Ndio alivyo, mwacheni akae, kaa mama, kaa mama. Atakuja tu, atakuja hapa. Asipokuja basi waume wako wengi. Hapa tunapata kwamba ni kinyume na sheria yetu ya Kiislamu kwa kukosa kujua haki za mume kwa kina mama na penginepo pia kwa baadhi ya wazazi. Kuna kauli inasemekana ya hadithi kwamba pepo ni hadithi, pepo ya mtu ipo chini ya nyayo za aljannatu tahta aqdamil ummahati, ni hadithi. Lakini siku moja nakumbuka aliulizwa marehemu mzee Sheikh Muhammad Abubakar Al-Burhan, ikiwa pepo iko chini ya miguu ya kina mama, kina baba je, haki zao za kupata pepo ziko wapi?
Kwa wake zao, na wameambiwa wake watii waume zao. Akasema pepo ya mwanamme ya mwanamke ipo chini ya nyayo, maana yake toa ya mume wake. Akaulizwa swali jingine, je, itakapokuwa mtoto ameitwa na wazazi wake wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza amuitike mama, mtoto akamuitika mama, hatapata dhambi kwa kuacha kumuitika baba? Sema mtoto hatapata dhambi. Atakayepata dhambi ni mama baada ya yule mtoto kuja kwake na akamtuma asimtii baba kwa kuwa na yeye alimuita, kwa sababu toa ya baba pale ya mama iko kwa baba. Mtoto hatapata dhambi. Atakayepata dhambi pale ni mama ambaye hakumtii mume baada ya kusikia mume kamuita mtoto. Kwa hiyo pale pale mtoto atapewa pepo kwa mama na mama atanyimwa pepo kwa mume. Hayo ndio majibu niliyoyanukuu tokea kipindi hicho. Sasa sheria hata kama kutachukua muda mrefu, tutaambiwa, sheria inatuambia kwamba wazazi au mawali wa yule mke wanatakiwa kuwatafuta mashehe au wao wenyewe kumtafuta yule mume kumuuliza, je, huku kumwambia nenda kwenu ni talaka? Au huku kumwambia nenda kwenu ni kwa ajili ya mafunzo ya kwamba sasa kajirekebishe kwa muda fulani, utakapokuwa umejirekebisha utarudi, hata kama alimwambia kihasira. Kama halitafanyika hilo, sheria wakati wazazi wametaka kumwachisha yule mke, lazima mume apatikane kuyakinisha kile, na kama mume atakuwa hajayakinisha, basi talaka haijatuka kwa mazingatio ya yule mwanamke kuwa ni nashiza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Kina mama huenda tulikuwa tu nawataja kwa majina, tunawasikia. Tulianza na Sheikh Samir Ramzan kutoka Zanzibar. Sheikh Samir sio tu kwa sababu anatoka Zanzibar, lakini kule Zanzibar yeye ni nani? Kule Zanzibar yeye ni mudir wa mahad, kwa maana ya chuo cha Al-Junaidi kule Zanzibar. Kwa hivyo inawezekana huko mbeleni au kwa sasa una hamu mtoto wako akasome Zanzibar, basi yeye ni mudiri huko katika moja ya vyuo vya huko Zanzibar ambayo ni Markaz Al-Junaidi. Katika waliozungumza alifuatia Sheikh Uthman Khamisi aliyevalia kilemba chekundu begani. Yeye ni naibu imam kwa wale wanaokwenda Dar es Salaam. Pale Kariakoo kuna msikiti maarufu unaojulikana, msikiti wa Mtoro. Baadhi ya mashekhe wanasema ni msikiti wa watu wenye fedha kama alivyosema Shekhe Mziwanda, lakini mwenyewe Shekhe Uthman anasema bahati mbaya iliyopo ni msikiti wa wenye fedha, lakini imamu wake lofa. Sema hiyo nayo ajabu. Nasema hiyo nayo ajabu. Baada yake alifuatia Shekhe Mziwanda, yeye ni mwalimu mbobezi pale Dar es Salaam, lakini tunasema ni adaiya al-kabir, ni mlinganiaji wa dini mkubwa, si Tanzania tu. Huyo bwana Kenya, sijui Uganda, sijui wapi huko. Kazi yake kufikisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuja Shekhe Alwalid, ye kanirahisishia.
Baada ya kujitaja mwenyewe kwamba ni imamu wa Masjid Kichangani pale kona ya Magomeni kwenye mataa, upande huu yuko yeye, upande wa pili wa barabara liko kanisa kubwa, sijui ni wa Roma ni wale sijui, liko hapo. Kwa hivyo ukimtafuta utampata pale Masjid Kichangani. Na mwenetu aliyozungumza Sheikh Abdul Halim, yeye anatoka Tanga, bado analelewa, na mlezi wake ni shekhe pale aliovaa kanzu ya bluu anayeteta na Sheikh Samiri, ambaye naye pia ni Sheikh Samiri vile vile, Sheikh Samir Siddiq. Huenda katika kuanza kuja naye huku pengine ndo amuonyesha njia sasa, we mwana we, haya, si leo tupo, kesho hasa tukawa hatupo, basi huwa tunapita pita huku. Nadhani mpaka hapo mumewafahamu mashekhe hawa ni kina nani. Mudir Shamsul Maarif Al-Islamia Sheikh Samir Siddiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainishia wanamume sifa za wanawake ambao wanafaa kuolewa na wao wanamume. Je, kina mama pengine wanataka wajue shekhe, na ndivyo hasa wanataka wajue. Je, vipi upande wao na wao? Basi waolewe tu, kila anayekuja kwa sababu tu ni mwanamume basi hawaoe? Au na wao ziko sifa ambazo Mwenyezi Mungu au sheria ya Uislamu imezitaja zinazowahusu wanamume wenye sifa ya kuwaoa, ili na wao sasa wazitazame wajue huyu ndiye na huyu siye. Wanasema wanataka wajue hivyo kwa sababu wanapata matatizo, wanaolewa wakijua wamepata, kumbe matokeo yake wanakuwa waume ndio wamepata wake, lakini wake hawakupata waume, bali wamepatikana. Sasa wanataka, wanaomba wajue, ili wawe makini hapo wakiposwa, wajue nani wakukubaliwa kuolewa na wao. Lakini la pili, sambamba na hilo, kaja mwanamume lakini si Muislamu wa asili, ima Mkristo au mpagani, anataka kuwaoa na amewaposa, lakini yule anakubali abadili dini. Je, akubali tu kuolewa kwa sababu kabadili dini, au kuna mengine ya ziada ambayo yeye kama mama wa Kiislamu anatakiwa ayatazame pia, ambayo na kule kubadili dini tu? Kwa sababu wamefanya hivyo, wameolewa kwa sababu watu wamebadili dini, lakini baadaye kukaja matatizo. Sasa wanataka kujua kwamba au wamekosea, basi wanataka wafahamu kutoka kwenu. Karibu Sheikh.